Sisi hapa tumekuja jana saa 2, tumeangalia kwenye taarifa ya habari, kuna mtoto ameonekana.
Ndio.
Huyo mtoto ni wa kwangu.
Mtoto huyo ana umri wa miaka mingapi?
Mtoto ana umri wa miezi 6.
Halo meneja. Habari za saizi? Salama salama eh. Hapa kuna wageni hapa wamefika, kuna watu wamefika hapa na dada wawili studio hapa. Haya sawa.
Ah, asante asante. Asante sana, asante sana. Asante sana. Hebu mpatie kwanza maiki mama au nimuulize maswali mawili matatu juu ya mtoto huyu.
Haya, asante.
Mama, habari yako? Naomba jitambulishe majina yako matatu ili tufahamiane na nijue jinsi gani huyu mtoto nijue ni kweli wako au sio wako.
Dada, we dada, dada, makubwa dada, hapa naweza nikapata msaada kweli dada?
Mi nimekuja hapa kwa jina naitwa Angel.
Nakusikia mama, ongea, usio na wasiwasi, hapo kwa studio huru. Zungumza, zungumza, usio na wasiwasi. Zungumza, zungumza mama.
Mwanao kapata.
Huyo mtoto ukimwona unaweza kumfahamu?
E, mtoto nikimwona naweza kumfahamu.
Au ndio huyu nilombeba?
E, ndio huyo huyo.
Ah, na katoto kajanja kweli. Huyu mtoto mimi nimekaa naye takriban siku 3. Nilikuwa namnywisha uji wa ulezi na mambo mengine. Ah, sasa hebu naenda kwanza kwa mama kwanza kidogo, alafu tuongee vizuri, maanake inawezekana nataka nyonyo anyonye.
Njoo mwanangu wao. Ah, mwanangu huyo.
Lazima nitakufanyia jambo baya katika maisha yako. Siwezi kukusamehe katika hili. Nilikuahidi. Wewe ni mbaya sana, huwezi kutunza siri. Huwezi kutunza siri. Nilikuahidi nitakufanyia jambo baya. Mimi ndo jini Liana. Ni mbaya sana. Sasa leo sitakufunga huo mdomo wako kuanzia leo.
Sawa, nashukuru sana kwa hilo, kwa kumpokea mtoto. Wewe mama, huyu mtoto unakumbuka mara mwisho ulimwacha maeneo gani?
Huyu mtoto mara ya mwisho nilienda kisimani bwawani huko. Baada ya kufika kisimani pale nachota maji.
Msiniogope, msiniogope. Kuanzia leo hii ni bwawa majini, hamtakiwi kuchota maji hapa. Mmenielewa?
Sasa wewe mama, inatakiwa uwe makini sana kwenye watoto. Sehemu hizi za mabondeni kuna vitu vingi sana vinatokea, vingine vinakuwaga vya giza, vingine vinakuwa ambavyo visionekana. Sasa jitahidini kuwatunza watoto vizuri. Asante sana, nashukuru. Ni siku choche sana. Ngoja mimi niendelee na kijana wangu hapa aendelee kupiga ngoma. Asante.
Basi asante sana mkurugenzi.
Ile na force niwaridhishe masela.
Kuimba kunyalao juu unatutia kelele tu hapa.
Tulia mama, ile na force nipate hela, ile na force
Ila muongo kaka, watu anajua vizuri, utaki
Na nyie mna kinywa
nikimbize kisela.
kusifia tu.
kibaya kweli.
Au mama anasema
Anaimba vizuri, mpe moyo
Ah,
usingo
mwenzangu.
unaweza
Hautaki kumsifia mwenzio, ndio nyinyi
binafsi, ile na
Hakuna cha
wenye
force
kumsifia, hakuna hata cha
hasara nyinyi.
nikimbize.
hasara.
roho mbaya tu uliokuwa nayo.
Roho mbaya tu.
Roho mbaya, mimi naambia mama, mimi na force niwaridhishe masela, au sio?
Wacha wewe.
Ndio.
Usiongee kwa wivu.
Haujui wewe
Nimekubali hiyo.
Hapana.
unajua kaka watu, jitahidi, una wenzetu katoboa.
Eh? Mimi napambana ili niridhishe mashabiki. Eti bado
Baba kwa mengi, usipopenda kazi.
Na wewe nawe.
Mwache sasa.
Shemeji. Upendeki. Karibu shemeji.
Saizi hapo jamani.
Safi kabisa.
Safi
Karibu kwenye ndoa. Karibu.
Vipi maendeleo?
kabisa. Maendeleo safi kabisa. Yule toka hapa mbona kama Loveness.
Hodi. Hodi. Asante. Sasa tujana niite iko wapi? Huu ndo wachawi ameshaanza.
Ndio unaoja kosea.
Mimi nilikuwa na shida moja, nilikuwa nauliza kwa meneja Kingolwa.
Wanasemaje mitaani mitaani?
Kingolwa mwanangu, muda si mrefu, ni kama mimi niliongea naye Kingolwa.
Kingolwa. Leo au?
Ni kama sio leo, ile itakuwa jana hiyo.
Kingolwa mimi napajua studio pake.
Ila nyumbani kwake tukujua.
Ila nyumbani kwake kwa sijawahi kumpajua kwa sababu tunamuona tu anaingia kazini, anatoka, anaingia, anatoka, ila kwake
Hatujui, yaani tunamuona pale ofisini anatoka.
Ila studio tunakujua.
hatukujui.
Yeah.
Studio hapo nimefika lakini sijamkuta vile vile.
Basi na sio wenyewe hata tukujui kwake.
Hatutaki kudanganya mjomba. Sio
Basi sawa, mimi naenda ngoja nikamuulizia mbele mbele hapo nenda nikapajua anapokaa.
Haya poa.
poa, haina shida.
Karibu. Kila la
Poa,
Haya, asante.
heri, karibu bwana.
poa, poa mjomba, poa.
Haya.
Haya.
Poa, haina shida, safari njema.
Na huyu msanii wetu naye na vituko.
Ana matatizo na yeye.
Kwa nini hamjui Kingolwa?
Ah, mimi namjua ila tunapajua ofisini pake pale pale, ila huko kwako sisi ndo hatukujui.
Ah, tunamjua. Tunajua sana. Ila nyumbani kwake ndo hatukujui.
Jamani, mimi naondoka. Wewe na msanii wako mnasapotiana, msanii mtajua na wenyewe. Mimi sasa naondoka zangu eh.
Ah, kwenda huko. Kwenda zako huko, roho mbaya tuliokuwa nayo.
Ah, mnaleta roho mbaya bwana, wewe nao una kinywa kibaya.
Bwana nenda huko, roho mbaya tuliokuwa nayo.
Wewe nenda bwana.
Ya kwenda zako huko.
Shida kwa gesi mama, wewe nenda bwana.
Hey!
Kwenda huko bwana wewe.
Ah, acha roho mbaya hiyo na wewe.
Anaanza kuita kutokea nje sasa mtu mkuu tunasikia sauti.
Samahani dada. Sasa hizi nilikuwa naulizia kwa meneja Kingolwa.
Salama. Kwa meneja Kingolwa toka hapa hadi pale stendi ya basi pale. Kwa mbele yake kidogo ndo pana nyumba ya huyo meneja Kingolwa.
Basi sawa, asante dada.
Sawa.
Samahani lakini dada, mbona hapa wewe unakaa maeneo gani?
Nakaa hapo mtaa wa kati hapo.
Ah, basi sawa.
Sawa.
Kwa hiyo mipango yetu ile tunafanyaje sasa? Tunatengeneza
Yaani kuhusu hilo wewe unajua mimi ndo Mr. Kishimo.
Mr. Kishimo.
Sasa wewe usiwe na sio wewe ya.
Hakuna shida.
Sawa.
Mimi nakuamini, sio ukaniangusha shimoni.
Dada, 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 dada. Sasa bora nimpigie dada Loveness, maana huyu dada hata simjui mimi. Halo, dada Loveness, njoo haraka hapa, kuna mtu nimemkuta amelala.
Huyo amelala kivipi huyo mtu?
Mimi hata sijui mwenyewe nimemkuta tu.
Haya, ngoja nakuja sasa hivi, nisubiri hapo hapo.
Haya, sawa.
Haya.
Giza, uganga giza, usanii giza, maisha giza, mapenzi giza, uchawi giza, maisha giza, kila kitu gizani.